وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه السائرين على نهجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي المذنبة بتقوى الله. يقول ربنا رب العزة والجلال بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumwombea rahma na amani bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, na usieni katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyafanya yale aliyotuamrisha na kuyaacha aliyotukataza. Allah atujalie tuwe miongoni mwa wacha Mungu. Maudhui yetu ya khutba ya leo, anwani yake inaitwa onyo. Waingereza wanaita warning, na bila shaka tumeliona au kulisikia neno onyo au warning, aidha limeandikwa kwenye kuta au katika nguzo au mabango mbalimbali. Na siku hizi hata ukiingia misikitini wameweka nembo au alama ya picha ya simu, kisha wakaweka herufi X kubwa ikikataza matumizi ya simu ndani ya msikiti. Kwa hiyo leo tunapeana hutuba, maudhui yake ni onyo au warning. Allah subhanahu wa ta'ala ametuonya, ametutahadharisha kupitia kitabu chetu au kitabu chake alichokipitisha kwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na katika moja ya maneno aliyotutahadharisha au aliyotuambia, tunasomeana 75 sura As-Saffat, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, fanzur kaifa kana aqibatul mundharin, fanzur kaifa kana aqibatul mundharin. Baada ya kuonywa, maonyo mbalimbali yamekuja kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yametujia sisi, mimi na wewe, na Allah akaona umma hauonyeki, haujifunzi kwa makosa ya waliopita kabla yao. Hakutaka kutuambia mtawaletea kitu gani, mtawaletea nini. Alitaka tujifunze kupitia matokeo yaliyotokea baada ya wale walioonywa kutotii maelekezo yaliyokuja. Fandhur, basi hebu tazama kwa jicho la ziada, sio kwa macho haya vitobo, kwa jicho la ziada, kuchukua nadhar. Nadhartu biaini lfikri fi hani hadharati. Sayyidina Abdul Qadir qaddasa Allahu sirrahu al-aziz alipata kusema kule. Kwa hiyo nadhara ya hapa sio tu kukodoa, anakusudia uangaze kwa kutumia jicho la moyo, jicho lenye tadabbur, lenye mazingatio ya nini umekiona. Fandhur kaifa kana aqibatul mundharin, Hebu tazama jicho la kujiridhisha upate kujua ulikuwaje mwisho wa wale waliowahi kuonywa, mwisho wa walioonywa ulikuwaje? Maana tumewaonya. Nakumbuka katika historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa, waandhir ashirataka alaqrabina, waonye jamaa zako wa karibu, waonye. Waandhir ashirataka alaqrabina, waonye jamaa zako wale wa karibu, waonye. Fajamaa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ahlahu wa aqaribah. Khulasa ndio yake ya kwanza, khulasa tunasema kule, akawakusanya Mtume jamaa zake na ndugu zake wa karibu, aliwaita ya bani fulan, ya bani Abdul Muttalib, ya bani Abd Manaf, ya aliwaita wote kwa koo zao, wakaja. Akawaambia, hivi nikiwaambia kwamba kuna jeshi nyuma ya mlima limewavamia, wakasema ma jarrabna ilaika kadhiba mundhu nashatika ila alana, hatujapatapo kukuonja kutoka kwako wewe uongo wa sampuli yoyote tokea umekuwa mdogo mpaka leo umekuwa mkubwa, hatujapata kukusikia kusema uongo. Huyo mtu wampata wapi? Awe na miaka 40 katika maisha yake hajawahi kuongopa. Sampuli ya mtu huyo, hasa kwa maisha ya Temeke ya leo, bila kufanya magumashi hujala, bila magumashi hujala mtu, hujalisha wanao, bila magumashi hujapata mahitaji yako, mpaka utie magumashi mule ndani ndio usogeze upate mkono uende kinywani, watu husema. Sasa mtume huyu anaambiwa na wale anaomshuhudia, hatujapatapo kusikia kutoka kwako wewe uongo wowote tokea ujana mpaka leo. Siku hiyo alikuwa anaongea ana miaka 43, maana alikaa na neno moyoni miaka 3, ndio akaambiwa aliseme hilo neno, waite watu wako waambie, waonye, wahadharishe. Wandhur ashirataka alaqrabina, akawaita akawaonya, akaambia anqidhu anfusakum minan nari inni lakum nadhirun mubinun, ziokoeni nafsi zenu kutokana na moto. Anqidhu anfusakum minan nar, ndio onyo ambalo mtume kalitoa kuambia watu wake, ni la kwanza ni hilo, anqidhu anfusakum minan nari, zilindeni zikingeni nafsi zenu, manake jilindeni wenyewe na moto. Inni lakum nadhirun, hakika mimi kwenu mimi nilivyo, nafasi yangu ni nini? Ni muonyaji tu, mi kazi yangu ni kuonya. Akawaonya. Anaandika mtunzi wa kitabu Sheikh Umar Abdul Jabbar, fatakallama alqaumu kalaman layyina, wakayazungumza watu maneno mazuri, maneno laini kabisa. Illa ammuhu Abu Lahabi, isipokuwa ami yake Abu Lahabi, baba yake mkubwa akiitwa Abu Lahabi. Fa innahu radda alayhi raddan qabiha, alimjibu maneno ya hovyo, akamwambia tabban laka ya Muhammadu, umeshaangamia Muhammad. Ali hadha jamaatana, hivi kwa ujinga huu ndio umetukusanya hapa? Umeona hauna la kufanya, umetupotezea muda wetu, wewe umeangamia wewe mtoto wewe, sisi wazee wako watusumbua kwa ujinga huu. Faanzala Allahu ta'ala fi haqqihi tabbat yada abi lahabin wa tabba. Faanzala Allahu, hakuchelewa Allah akatelemsha sura nzima, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahab. Huyo na alikuwa na wanawe Abu Lahabi, walisilimu baadaye, walifata dini ya haki. Na katika moja ya mambo ya Uislamu ni adala, uadilifu. Aya hizi watoto wake walikuwa wakizisoma.
Hawajawahi hata siku moja kusema hizi aya za msema baba yetu tuziwache. Wakisoma aya hizi kila inapofika muda wa kusoma Qur'ani, na tabia ya masahaba ni kufanya khitma. Narudia, tabia ya masahaba ni kufanya khitma. Ipatikane witri ya tatu. Tabia ya masahaba ni kufanya khitma, kwa maana wao husoma msahafu wote kwa vipindi, kwa wanaomaliza msahafu. Kwa hiyo lazima aya hii waipitie, waisome. Tabbat yada abi lahabi wa tabba, baba yao yule Abi Lahabi katajwa. Abi Lahabi alionywa. Nini matokeo ya kuonywa kwake? Hakuonyeka. Baada ya kuwa hajaonyeka, nini kilimfika? Inna kafainaka almustaziin. Ndio hukumu ya Allah kaitoa, kafanya mwenyewe jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anataka kutukumbusha leo kupitia khutba hii ya Ijumaa ndani ya Masjidul Qadiria, zadaha Allahu Ta'ala nuran wa sharafa. Anasema fanzur kaifa kana aqibatul mundharina. Nyinyi mliokuwa hapa na wale watakaosikia, hebu tafakarini, tazameni, hivi unakuwaje mwisho wa wale walioonywa? Ulikuwaje mwisho wa wale walioonywa?